Yetu ya kwanza ambayo ilikuwa na mashabiki wengi sana. Nakwambia mambo yako vizuri vizuri kweli. Bado tunaendelea kuangalia mashabiki wako vizuri. Lakini Tous Jeunes wakawa wanahuzunika kwa sababu walikuwa wanapiganiana nao alama 6, lakini wanamwambia hizi alama 6 wakawa wamewanyang'anya nazo. Tunawaona kabisa Tous Jeunes walikuwa vizuri, Tous Jeunes, japo kuwa vinakataaga siku zote, lakini bali jaribu kucheza, walikuwa wanapiganiana alama ya kwanza, lakini wakawa wamenyang'anyiwa kabisa ushindi. Wanabakiza mate moja kule, wakisha kupigwa siyui.
Sikia kwanza, ona. Sikia kwanza. Inakuwa mechi ya pili. Tena iko timu kubwa. Wala timu kubwa. Kupiga mpira ile makubwa. Waache kupiga mpira. Mwenye ataleta fujo mpira hapo. Kavuyo hapo. Ni pale na timu tunaitoa. Ndio sheria zipo. Mko na sheria, mko na sheria. Wasomee sheria. Mwenye ataenda kinyume na sheria. Hapo hatusikilizani. Ndio. Hapo tunawatakia nini? Bwana. Richard.
We. Toka hapa. Toka hapa. Ah, Sadamu wewe. Ingia tena.
Ule ni gardien. Ule ni bala, ule wanamuita Scorpio. Ule anaitwa Scorpio. Ule anaitwa Scorpio.
Wewe jeshimie, siafika kwenye.
Piga hivyo fimbo polisi.
Kusadabu.
Ule alicheza mwepanza Uvira ule. Defenseur wa kulipwa. Defenseur wa kulipwa na
Ile ni rouge ya kuonekana. Ile tu ni rouge.
Hii ilikuwa rouge hii.
Ya bie tena ya kuonekana
Si ndio defense wa mwisho?
Dernier defense.
Kama ni dernier defense ilikuwa rouge. Ndio kawaida.
Kawaida dernier defense ilikuwa ni rouge. Ya bien.
Eba mimi tunaenda karo wani mtasema njoo huyu. Kawapi kengine?
Hakuna mapila zenye ziko hemo.
Ila ziko ndani.
Aseme mfumo alitoka aseme
Sema wenye mnafundisha.
sasa
Unajua
Pia bila tayari. Nisaidie sasa, tusaidiane. Umuulize ule kocha ule. Atuambie ule kocha, atuambie juere ya huyu, jina ya huyu juere wa kipara huyu.
Espoir.
Ndio jina yake.
Ah. Unajua anakwambia Espoir tena mzee jina yake.
Ambaye anaitwa kwa jina la Sanzavera, mtoto mdogo sana mfupi. Alimwambia kocha, leo lazima nitakapoingia uwanjani nitafanya mambo yaliyo mema. Bado mpira unaendelea katika mache ya kwanza ya Bingwa Star. Aliyekuwa wa kwanza kupiga bao mbili ni mtoto mdogo ambaye anaitwa kwa jina la Kidiaba. Alipiga goli zake tu, tuangalie kule. Nakwambia katika siku ya leo hakuna hata mmoja ambaye anaweza kumdharau katika timu ya leo. Hata tuangalie pale. Mambo yanaendelea, piga shoti pale na atakuwa wa kwanza kuchukua mpira pale.
Anautuliza mpira pale, nani wa kwanza pale, namba 19 mgongoni. Piga mpata pesa, lakini pasa haikufika vizuri. Yuko na mpira pale, yani anampata Kidiaba namba 7 mgongoni. Piga shoti lakini mpira haukushikika vizuri, lakini mpira wetu bado unaendelea, mashabiki tele wako. Nani pale, hata tuangalie. Kwa mpira namba 5 kontra attaque pale, hata tuangalie. Piga pale namba 12. Simama pale, piga chenga. Atakuwa wa kwanza nani anampatia mwenzio pale. Piga shot kule, akawa amerudishwa na mpira pale na mtoto mdogo, piga shot kule, lakini mambo hayakuwezekana. Bila kusaulika kwamba championa yetu inaendelea. Hii ni macha ya pili ya Bingwa Star, wanaingia katika uwanjani na macha yake ya kwanza alipiga 3 na goli zake 2 kwa mtoto mdogo ambaye anatoka jina la Kidiaba. Anavaa namba 7 mgongoni, mtoto wa Mbembe. Bado mambo yanaendelea. Tatu angalie namba 2, piga chenga pale. Anampatia Mboki. Mboki anapatia namba 9 pata, tuangalie. Mzee mzima anacheza mpira, tatu angalie Kidiaba. Nakwambia kama waangalie vizuri mtoto mdogo Kidiaba atafanya mambo ya ajabu hapa. 11 piga centre kule. Lakini mzee mzima na namba 8 anampatia goalkeeper pale. Mpira kwa muda mrefu, tuangalie counter attack pale. Lakini mtoto mdogo namba 5 anarudisha. Kidiaba anapigania mpira pale. Mpira anaingia kwa namba 4 wa Tujene. Hata tuangalie. Tuliza mpira pale. Namba 12 anampatia mzee pale. Na anataka kwanza namba 19 anarudisha. Hata tuangalie Kibongi, mtoto mfupi lakini anaruka vizuri sana. Hata tuangalie Kidiaba alijaribu kuruka lakini mambo hayakuwa sawa. Nani pale, hata tuangalie. Piga mpira ukawa unatoka nje.
Changema. Wangu vipi Changema?
Hata tuangalie, tayari wanaongeza dakika 3 katika mpira wetu. Nani pale, hata tuangalie mzee mzima. Hata tuangalie namba 17 anarudisha. Hata tuangalie namba 5 Sasa Bera alijaribu kukimbia lakini mpira ukawa umemwacha. Zakayo piga lobe nzuri sana. Namba 4 anamwambia mtoto mdogo tulia wewe. Namba 5 anauchukua pale, hata tuangalie counter attack pale kwa namba 10. Piga counter attack, piga counter attack, piga shot lakini mambo yakawa amezuiliwa vizuri sana. Angalia anautuliza. Piga shot kule. Nakwambia kabisa kabisa ilikuwa counter attack nzuri sana kwa mtoto mdogo. Alipiga counter attack lakini katika counter attack yake hakuna kitu ambacho kilitokea. Mzee mzima alimwambia wewe tulia, na miaka hatulingani, urefu hatulingani, mwili hatulingani. Akamwambia wewe tulia, wewe ukanipita. Na kweli hakumupita. Nakwambia mpira wetu bado unaendelea pale, hata tuangalie. Zakayo piga shot kule, na anataka kwanza kuchukua mpira pale. Tuliza mpira, piga chenga, lakini namba 17 anampatia nani pale? Kidiaba. Namba 7 piga chenga. Anapanda na mpira Kidiaba. Iko Kidiaba, anatuliza mpira. Piga chenga kwa watu wawili. Lakini wanamwambia wewe mtoto mdogo sana. Hata tuangalie nini pale. Gusa mpira. Piga shot kule, anampatia mwenzio pale. Namba 4 piga centre kule na anatachukua namba 2. Hata tuangalie kule, piga tata. Nakwambia tu jana wako vizuri kabisa. Mboki piga chenga. Zakayo namba 2 pale anampatia nani pale? Anapatia Sanzabera, lakini Sanzabera mpira kwa umemwacha. Piga centre pale. Anarudishwa mpira pale. Namba 19 anachukua. Hata tuangalie Zakayo namba 2. Piga shot kule. Hata tuangalie nani atachukua mpira. Namba 5 anamwambia tulia wewe. Piga shot kule, akawa amerudisha mpira kabisa. Namba 4 yuko vizuri wa Tujene. Alikuja anapiga kipara anasema mimi. Acha tuangalie deuxième mi-temps. Lakini tayari katika hizi timu mbili tayari Tujene wako na kipigo, wako na kipigo kabisa kabisa. Tujene wako na kipigo, na tayari hapa kuna mtu ambaye huku nakwambia bingwa sawa wako na kipigo chao kimoja kutoka kwa mtoto mdogo ambaye anaitwa kwa jina la Sanzabera. Sanzabera anapiga goli nzuri sana ya kufra. Ni katika wachezaji wazuri sana, alimwambia mimi nitafanya mambo kama ilivyoagizwa. Na hapa bado hatujajua kitu gani ambacho kitakachoendelea, hatujui nani atachukua ushindi katika siku ya leo.
Basi nakwambia mpira wetu bado unaendelea, tunaona wachezaji wanaanza kuingia uwanjani. Hapa ni deuxième mi-temps, lakini tayari Bingwa Star wako na bao lao moja kutoka kwa mchezaji mzuri sana ambaye anatoka jina la Sanzabera, mtoto mfupi sana lakini anakwambia mimi nacheza mpira kadiri na miaka yangu, kadiri na urefu wangu. Leo anakuja na vaa namba 10 mgongoni. Alipiga bao nzuri sana la kufra na kweli kila kitu kilionekana kwa vizuri sana. Tayari ni katika timu mbili kati ya Tujene pamoja na Bingwa Star. Tujene tayari wameshapigwa kipigo cha bao moja tu. Naona kabisa Tujene wanaingia uwanjani na tayari Bingwa Star tayari wameshaingia uwanjani, bila kusalika kwamba Bingwa Star ni tayari matao ya pili. Matao ya kwanza walipiga vipigo, walipiga kabisa goli nzuri nzuri tatu za kuonekana. Goli mbili, mchezaji mdogo sana ambaye anaitwa kwa jina la mtoto mdogo ambaye anaitwa kwa jina la Kitaba alitandika bao zake mbili za kuonekana nzuri nzuri, na tayari hapa katika mateo ya pili tayari Sanzabera alibahatika kupata bao nzuri kwenye kufra katika kosa iliyoonekana. Anaona hapa Tujene wako wanaongea ongea, sijui tutachezaje, sijui tutafanya nini, tumkamate Kibongi vizuri, sijui tumkamate Sanzabera vizuri, sijui. Lakini hatujui kitu gani ambacho kitatokea katika mashauri yao pale. Saa zingine mpira haujaisha kwa sababu tayari hapa tunataka tuingie katika mitaa ya pili. Naona refa ambaye anaongoza mpira siku ya leo anaitwa kwa jina la Mukasa. Mukasa leo anarudi anachukua urefari leo. Na tayari katika kote hii lanzimeni anaitwa kwa jina la Mucho. Mucho. Na katika ile ngambo kule lanzimeni anaitwa kwa jina la Idi. Hao ndio ambao warefari walichukua mpira leo wakisema kwamba watauongoza vizuri sana. Refa iko vizuri. Refa iko vizuri. Kitaba mtoto mdogo sana anamuona kwenye mpira na ruka ruka, anasema leo sasa nataka nifanye mambo. Kitaba anavaa namba 7 mgongoni, mtoto wa Mbembe, mtoto mzuri sana huyo. Jana akichukua mpira kila mtu anatetemeka. Alipiga goli yake ya kwanza katika machi inaisha. Ilikuwa nyuma ya Sandriani, alipiga shuti nzuri sana na mpira ukaingia. Kila mtu akamtolea saluti. Mpira unaanza pale, Kibonge anauchukua mpira. Piga shuti, acha tuangalie nani atauchukua pale. Kitaba anajaribu kuruka lakini mpira hakuchukua. Mpira ikawa inatoka nje. Acha tuangalie nani pale. Kibonge anachungwa vizuri sana. Wanamwambia wana tucheze vizuri jamaa. Acha tusicheze makosa, tusiuane kwa sababu ya mpira. Anarusha Marjete. Akurusha vizuri Marjete. Hata tuangalie namba 14 wa Bingwa Star. Anaenda kujipanga kule, mtoto mdogo sana. Hata tuangalie pale. Piga shot kule, hata tuangalie na hata kwa kwanza. Hata tuangalie kule. Kosa. Kosa nzuri, amemsukuma kabisa, refa iko vizuri. Alimsukuma, kosa inaonekana. Nakwambia ni hatari. Mpira bado unaendelea pale katika kosa ambayo ilionekana pale.
Ni ibiki ntihabiya.
Nakwambia ni hatari. Hata tuangalie shot pale, nani atakuwa wa kwanza kuchukua. Hata tuangalie counter attack ya Kibonge namba 11. Piga shot lakini orje nzuri. Orje kabisa, refa iko vizuri, Mkasa iko vizuri. Aliangalia vizuri akasema ile ni orje nzuri sana. Bado mpira unaendelea leo. Zakayo anasema kwamba Zakayo baadhi ya wachezaji bora katika posti namba 2 ni Juera ambaye anachukua namba 2 vizuri sana, na leo anasema kwamba leo nakuja kuonesha mambo. Hata tuangalie pale nani golikipa anampatia pale anayejipanga kwenye mpira namba 17, lakini namba 5 akawa amemwachia. Hata tuangalie anachukua mpira namba 3. Hata tuangalie mpira bado unaendelea. Nani atakuwa wa kwanza pale? Zakayo kimbia kabisa, akawa amechukua mpira lakini aliupiga ukatoka nje, na kocha akasema hata niuchukue sende mbali, kwa sababu tunataka goli za mapema sana. Mambo yetu yako vizuri, mpira wetu uko vizuri. Hata tuangalie pale mpira kule, hata tuangalie Yaani mpira kule unachezeka, lakini amemkogota kule. Kosa katika ukogotwa kule, lakini nakwambia katika hizi timu mbili ni timu ambazo zote zinaweza, kati ya Tous Jeunes pamoja na Simba Star.
Acha distraction, achana hapa pekee. Wao fuata mwanaume.
Bwana, hata tuangalie nani atakao wakati kuchukua mpira pale. Namba 11 akawa anaupiga mpira ukatoka nje.
Kuuliza yule.
Acha tuangalie mpira bado unaendelea. Rushani pale, nani wa kwanza pale Kijaba. Piga shot kule namba 5, namba 4 kule nani Sazabera. Anautuliza namba 10. Gusa namba 5 anachukua Mboki. Piga santre kule Mboki. Na anataka kwanza Kibonge anajaribu kukimbia. Kibonge anajaribu kukimbia, alikokotwa kabisa vizuri. Mtoto mdogo namba 14 wa Bingwa Star anampatana ni Sanzabera. Sanzabera anautuliza mpira. Piga chenga mara moja. Anamwambia tulia wewe. Tulia wewe. Sanzabera piga shoti namba 14. Atatoka Kibonge, atatoka kule mpira bado na huyo namba 9 huyo. Mzee mzima ni mgeni. Hiyo ndio mechi yake ya kwanza anacheza katika hii terecho hapa kwetu Msasa, ndio mechi yake ya kwanza huyo namba 9. Ni juera mzuri sana ambaye anakubalika.
Anoko ninge mtere. Wewe mjongee.
Nakwambia mambo yako vizuri. Ani kule.
Rudia nyuma msikii. Ah.
Ani kule hatujui nani ambaye atarusha ani kule. Mpira uko vizuri tayari, dakika 50 zinaenea mpira wetu tunaocheza. Hii ni deuxième mi-temps, katika deuxième mi-temps wote wanajiamini, wanasema kwamba katika hii deuxième mi-temps kila mtu anapigania ili aweze kupata bao, lakini hatujui kweli Tous Jeunes itagomboa ili bao, hatujui kweli Bingwa sasa itaongeza. Hata tuangalie kule nani anachukua kule, gusa mpira, lakini namba 7 anachukua. Hata tuangalie namba 7 kwa Tous Jeunes anapata nani pale, alipiga pasi ndefu, lakini mwenzake alijaribu kuchukua mpira lakini hakuchukua. Ani pale nani pale, Mboki anamwachia goalkeeper Movit, piga shoti na mpira ukawa inatoka nje kabisa.
Sasa msikii.
Mambo yetu yako vizuri kabisa kati ya hizi timu mbili, hakuna mtu ambaye anaweza kumdharau, japokuwa Tous Jeunes washapigwa bao moja. Hata tuangalie pale, refa anamwambia mtoto mdogo namba 14 mgongoni, anamwambia cheza vizuri.
Mwe. Rudia nyuma kusimjashimie.
Hata tuangalie pale, ni kufra pale, fra pale, refa iko vizuri, refa anasema pange vizuri.
Ampende kurudia nyuma. Stop.
Mpira pale, pigwa shot kule, gusa mzee mzima, tuliza, piga chenga pale, lakini defenseur mzuri sana namba 8 anasema kwamba pale namba 8 aliokoa ule mpira, aliokoa vizuri sana. Acha tuangalie nani atakuwa kwanza pale kuchukua mpira. Acha tuangalie, lakini goalkeeper Movit iko vizuri. Kwanza wa goalkeeper wazuri. Movit anaongoza. Acha tuangalie Sanzabera kapta leo. Acha tuangalie, piga counter attack Sanzabera. Sanzabera tuliza pia, piga chenga mara moja, lakini ameatewa. Kibongi, Kibongi piga chenga lakini iko chini. Wanamfanyia kosa mtoto mdogo sana Kibongi leo anavaa namba 11 mgongoni. Anasema kwamba mimi Bingwa Star nitaichezea mpaka kufa. Kibongi anacheza vizuri sana. Hata tuangalie namba 3 hapo, mzee mzima namba 3 anajipanga kwenye mpira. Wapingwa sasa, piga shot pale, anapata mwenzie. Anapiga lakini mpira kama unatoka nje. Hata tuangalie pale ani anapata pale Kepta, piga shot kule. Hata tuangalie mtoto mdogo anarudisha, anautuliza kwa kifua namba 16 mgongoni.
Anaugusa pale. Hata tuangalie Rama anampatia namba 17. Piga chenga namba 17. Anapatia nani atauchukua pale? Namba 11 lakini anapewa Mboki, mtoto mzuri sana Mboki, piga centre pale. Hata tuangalie mbio ya Kibongi, piga counter attack ya Juere mzima, anatulia. Namba 11 mgongoni. Piga chenga, piga shot pale. Hata tuangalie Kijaba anachukua ule mtoto mbaya sana Kijaba. Mtoto mbaya sana huyu, akichukua mpira kila mtu anatetemeka. Piga chenga pale. Anaamka tena, piga chenga mara moja. Piga chenga kule, anapiga chenga mpaka mwenzake anachanganyikiwa vizuri vizuri. Nakwambia Kijaba, Kijaba tulimuuliza hapa jana na tukamuuliza kwa sababu gani wanapenda sana mpira, akasema kwamba mimi napenda mpira kwa sababu mimi nilizaliwa katika nyumba ya wachezaji. Na ndio maana naye kila siku akiingia uwanjani anakuwa anataka kuchukua ushindi kila siku. Ni juera ambaye anapenda sana ushindi na leo anavaa namba 7. Akasema kwamba mpira wake ambao anaocheza, anasema kwamba anamwiga sana Cristiano Ronaldo CR7. Hata tuangalie pale Kufra Zakayo kona pale, hata tuangalie mzee mzima kwa kichwa, lakini alijaribu kuruka, mambo hayakuwa sawa. Sanzavera anarudi leo anavaa captain, anapata nani pale, Kibonge anautuliza, aliutuliza vibaya, mpira ukawa unatoka nje. Mambo yako vizuri kabisa kati ya hizi timu mbili, usimdharau mtu japo kuwa tu jena wameshapata kipigo cha bao moja. Acha tuangalie nani atakuwa kwanza. Sanzavera anapiga kichwa. Acha tuangalie tena, atuliza namba 17 Kibongi. Kibongi anajaribu kupita lakini wanamwambia wewe tulia. Chukua mpira pale. Anapiga centre pale namba 7. Namba 7 piga counter attack pale, acha tuangalie. Lakini mzee mzima anasema nitaokoa mpira. Mpira ikawa inatoka nje. Nakwambia tu jana wako vizuri. Acha tuangalie wanamgombolesha nani. Tunamwona pale Baby ndio yuko kwenye shefuma pamoja na kocha. Hatujajua nani ambaye atatoka. Mzee mzima huyo anafuata kipaji cha mkubwa wake Deni. Anafuata kipaji cha mkubwa wake Deni kwa sasa hivi. Mkubwa wake alisema kwamba mpira na leo iko nacheza Amerika. Anaitwa kwa Deni, lakini mdogo wake naye anasema kipaji ambacho uliniachia hapa na mimi nitafanya kazi. Anatoka, nani ataingia pale? Baby tunaona anajiandaa naye anaingia uwanjani. Hatujui kitu gani naye atakachokifanya katika uwanja. Baby leo anarudi, hata tuangalie pale. Moviti. Moviti ni mrefu sana, huwezi ukapata bao tu. Hauwezi ukabahatika kupata bao kwa Moviti. Piga shoti pale Moviti. Hata tuangalie. Namba 9 alijaribu kukimbia, hata tuone. Kibonge anajaribu kuruka kabisa. Tuliza Zakayo. Hata tuangalie. Panda na mpira, piga tena lakini wakamzuia. Piga shoti mzee mzima. Hata tuangalie. Kijaba. Kijaba alijaribu kuruka lakini mpira hakufikia. Ani kule. Patia mtoto mdogo 19 anampatia Zakayo namba 2. Zakayo patia namba 4 wa Tujene. Anaye mwenzake anagusa anampatia namba 7. Namba 7 anajaribu kukimbia mpira na utuliza. Piga tena mara moja kabisa. Piga shot pale na atampatia pale. Anapata mwenzio pale. Tujene kona mpira. Tujene kona mpira, piga shot pale. Hata tuangalie pale na atauchukua pale. Kwa mpira pale Mboki. Mboki piga centre kidogo anampatia Sanzavera. Sanzavera piga shot, hata tuangalie. Kijaba piga counter attack na mzee mzima. Gusa mpira lakini anamwambia namba 5, anamwambia wewe tulia Kijaba. Mimi nimesha kusoma vizuri Kijaba, tulia. Alipiga counter attack akawa amemwacha kweli. Namba 5 wao iko mbio kabisa. Kijaba anajaribu kukimbia lakini anamwambia wewe tulia. Piga ani pale. Anapatana ni mzee mzima Kibongi. Lakini Kibongi anasema kwamba yeye katika historia yake anakuambia kama ni juera ambaye ataka kifuyo wakati kwa uwanjani, ataka kifuyo, anacheza mpira wa kujituliza, na kweli kama mnavyomuona ni mtu ambaye anacheza mpira wake vizuri bila fujo maneno. Hata tuangalie pale. Anapata Zakayo. Zakayo anampatia namba 6. Namba 6 anampatia mwenzie pale. Hata tuangalie, piga shot pale. Hata tuangalie counter attack Kibonge. Piga shot da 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 da. Nakwambia orje nzuri. Kibonge alipiga mshali japo kuwa mpira haukufika, lakini alikuwa aliushika vizuri sana, mshali wa moto.
Kibonge anajua kucheza, ni mchezaji mzuri sana, ana miaka mingi sana yuko anacheza mpira na alishacheza mpira sehemu tofauti. Alishafika katika stadi ya Ngozi, alifika stadi ya Muinga na Bujumbura pia ameshacheza mpira, na leo yuko katika uwanja wa hapa kwetu Msasa. Lakini ni mchezaji wa hapa kwetu Msasa jamani, ni mchezaji wa hapa kwetu Msasa, ni mchezaji wa hapa kwetu Msasa Kibongi, muda mrefu sana yuko anacheza na kweli anajaribu kucheza na anajua. Hata tuangalie tayari mzee mzima anaingia, huyo mtoto ambaye anaingia, piga kichwa pale. Nani atachukua namba 17 anachukua. Piga kichwa pale. Hata tuangalie mzee mzima. Namba 9 hata tuangalie. Contre attaque. Contre attaque Kijaba, piga tenga. Kijaba anaurudisha. Kijaba anasema da da da. Leo kabisa sijui mambo yako je. Kijaba iko chini kabisa, mpira unaendelea kuchezeka pale. Piga contre attaque, piga shot pale. Nani atachukua? Namba 5 mzuri sana tayari ameshaingia. Hii inakuwa mechi yake ya pili. Anaingia uwanjani namba mechi yake ya pili anacheza hapa uwanjani, ni mgeni huyo. Piga shot kabisa vizuri sana namba 8 anamwambia na defense mzuri goal. Hata tuangalie Kibonga anautuliza. Namba 11 anampatia mtoto mdogo ambaye anavaa 17 mgongoni. Anampatia Mboki. Mboki piga sasa Sanzavera. Sanzavera tuliza mpira. Ata counter attack. Alijaribu kupiga counter attack lakini mpira mrefu sana akawa amerudisha. Sanzavera mchezaji mzuri anacheza vizuri sana, anapiga counter attack akampatia mwenzie. Mimi naona mpira wa leo kabisa. Bingwa sawa wanacheza mpira wa upendo, hawajitafuti mabao. Hata tuangalie pale, anautuliza mpira mzee mzima 7. Hata tuangalie namba 5, mchezaji mzuri sana anampatia mzee pale. Namba 13 anajaribu kupiga mpira lakini mpira haukushika vizuri kwenye mguu wake. Kijaba yuko na mpira pale. Piga. Kijaba. Kijaba yuko na mpira. Kijaba yuko chini lakini hata tuangalie mpira unaendelea. Mpira bado unaendelea, hata tuangalie counter attack pale. Counter attack. Piga shot lakini piga mzee mzima anasema wewe tulia. Lakini mwingine anautuliza pale namba 4. Piga shot kule. Goalkeeper iko vizuri Moviti. Nani atakuwa kwanza? Sanzavera anatuliza mpira namba 10. Piga tenga mara moja. Iko spidi hiyo mtoto, piga tenga anamwambia wewe wewe. Tulia nisikuvunje miguu. Mtoto ambaye anajua kucheza. Mtoto mzuri anajua kucheza hapa juzi anatoka Bujumbura. Hakuja kucheza hii macho walimkubalia 200,000 kuja kucheza hii mpira. Sanzavera anajua sana. Mwewe mzee mzima na tayari walimwamini kwenye goli ya kufuraha, walimwamini wakampa, alipiga vizuri sana moja kwa moja. Hata tuangalie namba 5 anachukua. Nani pale hata tuone. Mboka anajaribu kuruka, wanamnyang'anya mpira. Hata tuangalie namba 10. Namba 10 Sanzavera yuko vizuri jamaa. Namba 17 anachukua mtoto mzuri ambaye anajua kucheza tayari ana miaka 18 huyo mtoto. Ako na miaka 18, anamwambia wewe tulia nitafanya mambo. Mambo yako vizuri salama silamini kabisa. Namuona mzee mzima hapa namba 5. Hata tuangalie anapatia mwenzio Mboki. Mboki tuliza mpira Mboki. Namba 6 anampatia mwenzio pale. Hata tuangalie mzee mzima wa namba 17 anajaribu kupiga, hata tuangalie nani? Kibongi. Kibongi jaribu kugusa. Hata tuangalie. Tusha nzuri sana Kibongi. Kibongi anasema mimi ukuja vizuri, kama una break utalala wima nitakuvunja miguu. Anacheza na wachezaji wawili lakini anamwambia kwamba japo kwa mimi niko peke yangu nitawafanyia mambo hapa. Akawa amemlambulisha tusha hapa na kweli kabisa imeonekana vizuri sana. Kibongi mtoto mfupi sana lakini mpira wa juu anacheza vizuri sana, utafikiri kwamba anajua, utafikiri kwamba ni mrefu lakini ni mtoto mdogo sana. Mzee mzima namba 5 mgeni hapo. Hii ndio macho yake ya pili anachezea katika uwanja hapa kwetu Msasa. Acha tuangalie nini atafanya, na angalia kwanza wachezaji hizi wanajipanga vizuri. Piga shoti, nani atakuwa kwanza pale? Acha tuangalie. Baby anatuliza mpira Baby. Baby namba 9 leo. Sisteme kama Messi. Acha tuangalie pale. Mtoto anamnyang'anya mpira. Acha tuangalie, piga shoti namba 10. Acha tuangalie, anamwambia wewe tulia. Huyo mzee mzima anacheza mpira vizuri sana. Acha tuangalie. Counter attack ya mtoto mdogo sana ambaye anavaa 17. Alijaribu kucheza mpira mwenzake akamwambia wewe tulia.
Acha tuangalie, bado mpira unaendelea. Huyo mtoto mdogo ambaye anavaa namba 17 wa Bingwa Star anaitwa kwa jina la Munyunyu. Ni mtoto mzuri. Acha tuangalie. Kibonge anajaribu kuruka. Kibonge anachukua mpira. Ni mtoto mfupi sana Kibonge, lakini anakwambia nitacheza mpira wa juu mpaka kila mtu aamini kama mimi kweli naweza mpira. Bado mambo yanaendelea kuwa mazuri mazuri. Acha tuangalie nani atachukua mpira pale. Kibonge alijaribu kuruka, anamwambia mimi nitacheza mpira vizuri. Anampata mwenzie pale. Tuliza mpira, anapatana nani pale? Kibonge anauchukua. Namba 2 anauchukua nani? Sanzavera anajaribu kuruka mpira wa kuchukua. Namba 5, piga shoti kule namba 3. Cheza kosa. Nakwambia mambo yako vizuri, baby wanamchezea vibaya. Anavaa namba 9 mgongoni. Na kweli mambo yako vizuri, hatujui leo nani atachukua ushindi. Tayari Bingwa Star wako na bao lao moja kutoka kwa mzee mzima Sanzavera. Namba 17 anajipanga, piga shoti kule, nani atakuwa kwanza kuchukua mpira? Moviti baba. Hata tuangalie Moviti aliuchukua, ni baadhi ya goalkeeper wazuri. Moviti anaongoza. Sanzavera kusa mpira na mara moja Sanzavera anauchukua. Mzee mzima, hata tuangalie ni mgeni huyo. Ndio mara yake ya kwanza anacheza mpira, anajaribu na moja. Piga shoti kule, nani atakuwa kwanza kuchukua mpira pale? Kusa mpira kwa kichwa, hata tuangalie Moviti anasema wewe, tulia kwanza wewe. Mimi mambo nayaweza. Moviti ni baadhi ya golikipa ambao wanapendwa hapa kwetu Msasa. Moviti anapendwa sana sababu anajua kabisa ugolikipa wake, alijifunza ugolikipa wake kweli. Piga shoti. Nani wa kwanza pale? Kija atuliza mpira, anapatana ni Sanzavera. Sanzavera toa shoti. Kibongi baba baba kontra attaque Kibonge. Piga shoti. Baba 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 baba. Da. Nakwambia Kibonge atafanya maajabu leo. Kibonge alikuja anamwambia golikipa, mimi nitahakikisha na kuvunja vidole ukifuata mpira wangu mimi. Na kweli pale golikipa alisema huyu mtoto jamani, huyu Kibonge atanitoa mbavu huyu. Hata tuangalie Kibonge anafuata mpira pale. Mtoto mdogo sana, ni mfupi lakini kuruka mpira wa juu huwezi ukamwacha. Fika pale Mboki, mpira ukawa unatoka nje. Nakwambia hapa Bingwa Star na wachezaji watatu ambao wanaongoza timu hii. Wa kwanza anaitwa mzee mzima Kibongi, wa pili anaitwa Sanzavera na watatu anatoka jina la Kijaba. Wanaongeza dakika 6. Dakika 6 tayari mpira wetu kwenda kumaliza. Piga shoti pale, hata tuangalie. Mzee mzima alijaribu kuchukua mpira lakini akaanguka. Hata tuangalie. Moviti anamwambia wewe. Moviti anamwambia wewe tulia, mimi kazi ambayo nilijifunza mimi kuwa golikipa wala hatukujifunza pamoja jamaa. Ni bali wa golikipa ambao wanajulikana hapa kwetu sasa, iko ndani tena mrefu, anapima vilo 119 ndo vilo vyake ambavyo anavipima huyo jamaa, mrefu kabisa. Piga shoti kule, na anatakuwa wakaanza kuchukua mpira. Mzee mzima namba 9 piga kichwa pale, namba 9 aliuchukua, namba 10 anachukua pale, piga shoti namba 11 tatu, angalia Kiti hapa anaangalia mpira juu, Kiti hapa anaangalia mtoto mzuri sana, piga kichwa lakini ana yaani huyo mtoto anacheza na akili, hata mpira uwe juu kiasi gani. Kibongi, Kibongi kuza da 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 da. Mama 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 mama, nakwambia namba 9, huyo namba 9 anajua kucheza, lakini bado hajaonesha bahati yake ya kufunga bao. Anaga bahati huyu jamaa nini? Nakwambia Kibonge atafanya maajabu leo, kila mtu atamwamini kama yeye ni nani. Huyo jamaa anavaa 11 mgongoni, tena ni sana cheza mpira wake wa upendo. Anaga puya, anamwambia jamaa, niko nakutafutia lakini vitu vinakataa. Na kweli Kibonge iko namtafutia mwenzake namba 9, lakini namba 9 kweli vitu leo vinamkataa. Vitu leo vinamkataa. Hata tuangalie golikipa. Hata tuangalie. Moviti anachukua na mkono mmoja jamaa. Sabotage. Anamsabotage, anamwambia hivi na vidole viwili tena. Mpira alichukua na vidole viwili. Kuta pale namba 9. Moviti jamaa, Moviti ni mrefu. Kijamaa ni kirefu tofauti, yani hakuna tofauti na Goliati, lakini kama Goliati anamzidia tu kidogo. Kwa sababu naye ni mrefu jamaa. Hakuruka, alichukua tu na mkono mmoja. Akawaambia mimi, hata tuangalie mpira unaendelea pale. Unarudishwa namba 17.
Hata tuangalie namba 10 mzee mzima Sanzabera. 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 Sanzabera piga tenga lakini vikakataa. Mpira wa wenyewe kwa wenyewe walijaribu kucheza mpira wakautupa nje. Nakwambia Sanzabera ataua watu leo leo, anavaa vareze ya Real Madrid. Bingwa Star namba 10 mgongoni huyo jamani. Captain leo anarudi kwa captain. Maana hata kule Bujumbura mahali ambapo alikuwa anacheza na tena alikuwa captain kweli. Namba yake 10 anaiweza. Ani pale anatuliza. Mboki anapata mwenzie pale. Hata tuangalie, piga shot kule. Na atakuwa wa kwanza, hata tuangalie counter attack. Counter attack. Piga shot. Da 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 da. Nakwambia ni balaa mlangoni, hatari mlangoni. Huyo Juana ni Juana ambaye sasa ameshagomboa mwingine. Anaingia sasa hivi lakini anamwambia kocha, mimi nitafanya action hapa. Na kweli alikimbiza mpira kupiga shoti kabisa, Garda alikuwa mbele lakini hakujaribu kugusa mpira. Mashabiki kuwa na watu wengi, kuwa utamu, mpira mzuri. Bobby piga shoti kule, nani? Anajaribu kuruka namba 17 lakini hakuna. Piga shoti kule. Mpira kana unarudishwa. Rusha pale, refa anamwambia. Refa ndo aliurudisha, walimpiga refa mgongoni. Hata tuangalie. Piga mzee mzima anasema mimi we. Acha tuangalie nani? Mboki. Mboki tuliza mpira. Piga sasa, acha tuangalie. Golikipa anauchukua. Piga shot kule. Nani atakuwa kwanza kuchukua mpira? Mzee mzima namba 11 piga, lakini Sanzabera kwa mbio sana Sanzabera. Kosa tena mara moja Sanzabera kwa mbio. Namba 5 acha tuangalie. Mpira unaendelea. Mzee mzima namba 9. Piga shot kule, nani atampata kule Kibongi? Hata tuangalie. Mpira unatoka nje. Nakwambia mpira uko vizuri. Sanzabera iko vizuri mpaka kwa sababu ya kuwa na mbio. Nakwambia kipaji cha mpira hapa kwetu sasa kipo kabisa. Gusa kule namba 17 anasema mpira utoke. Tayari tunabakiza dakika 5 mpira wetu kwenda kumaliza mpira wa leo. Angalia anampatia, ona jamaa Sanzabera kule anamwambia wewe nivalishe pumbafu wewe. Wewe nivalishe hapa mimi nakuzidia. Anamwambia sawa sawa baba, hata nakupa heshima yako. Sanzabera ni star. Anaweza mpira mpaka viwombo vinapita juu kwenye stadi yetu. Nakwambia ni hatari kabisa. Mpira uko vizuri dada. Nakwambia hata tuangalie mpira unaendelea kule. Namba 55 gusa lakini Kibongi. Kibongi lakini mpira Lanzimena anasema wewe unaenda wapi wewe? Lanzimena anasema wewe unaenda wapi? Idi. Idi katika wachezaji wazuri katika miaka ambayo inapita. Mpaka taa zinawashwa kule, taa zinawashwa. Idi alikuwa mchezaji mzuri sana katika kipindi cha mwaka wa 2017 alicheza mpira pamoja na mzee mzima Mukasa, au alichezea hapa mpira kabisa kikaeleweka. Acha tuangalie. Mambo yako vizuri kabisa kabisa. Mpaka taa zinawaka. Tayari mpira unaenda kuisha. Acha tuangalie refa anaangalia kwenye mpira bado unaendelea. Acha tuangalie. Piga shoti pale. Mpira unarudishwa. Acha tuangalie. Namba 17. Pata mzee mzima Sanzabera, acha tuangalie. Mpira namba 5 anasema unaenda wapi? Acha tuangalie. Baby namba 9. Lakini Sanzabera anaruka kabisa, ni tofauti. Yaani Sanzabera kuruka kuna tofauti na pusi, sababu huyo jamaa anaruka sana. Anaruka sana, ni mfupi lakini anakuambia ufupi wangu mimi ni kwa sababu ya balo. Tayari mpira wetu unaisha, panabakia dakika moja. Kwanza dakika 2. Tayari mpira unaisha. Vizuri vizuri, mpira wetu unaisha. Tayari hapa Bingwa Star wanachukua tena ushindi. Wanachukua ushindi, walikuwa wanatumikia alama 6. Wao ndio wa kwanza kuwa na alama nyingi ni Bingwa Star. Maana macha ya kwanza walicheza wakapiga vipigo vitatu, na hii macha tena ya kurudi wanapiga tena bao 1-0. Nakwambia mpira uko vizuri. Hii ndio macha yetu ya kwanza ambayo ilikuwa na mashabiki wengi sana.
Nakwambia mambo yako vizuri vizuri kweli. Bado tunaendelea kuangalia mashabiki wako vizuri, lakini Tous Jeunes wakawa wanahuzunika kwa sababu walikuwa wanapiganiana nao alama ya sita, lakini wanamwambia hizi alama sita wakawa wamewanyang'anya nazo. Tunawaona kabisa Tous Jeunes walikuwa vizuri, Tous Jeunes japo kuwa vinakataaga siku zote, lakini bali jaribu kucheza, walikuwa wanapiganiana alama ya kwanza, lakini wakawa wamenyang'anyiwa kabisa ushindi. Wanabakiza mache moja kule, wakisha kupigwa siyui. Bado mambo yanaendelea kuwa mazuri mazuri, tunaona mashabiki wanashangilia, wanafurahia, wakocha wako vizuri, mambo yanaendelea kuwa sambamba kabisa. Yaani mambo yako vizuri vizuri. Hii mpira kweli ilijaribu kuchezeka, lakini